Ah, mimi sina tatizo lolote. Nipo available muda wote, nitafuta tutapata. Yeah. Okay, poa. Karibu.
Evan.
Karibu.
Aziza yuko boarding, anaendelea na masomo yake. Ulikuwa unaongea na nani?
Ah, huyu ni memba tu wa familia. Ana majukumu yeye na mgonjwa. Mwana anaumwa, anahitaji msaada wa kifedha.
Nimekupa kila kitu. Nimekupa gari. Isitoshe nimekupa pesa za kutosha. Na nimeandaa ukumbi kwa ajili yako. Ila bado nitaki. Unataka nikupe roho yangu?
Sio kama sikupendi Rebo. Naomba tu nikuondoe shaka. Kwa hilo swala usio na wasiwasi. Mambo yatakaa sawa.
Na wasiwasi na wewe.
Kwa nini?
Nahisi kabisa una mke lakini unaficha kuniambia. Ni heri uniambie.
Kama ningekuwa na mke ungejua. Aidha ningekwambia. Sina mke yoyote. Ningependa mpigie simu ndugu yako mwenye ukumbi, mwambie kwamba mwisho wa mwezi huu tunafunga ndoa mimi na wewe. Yeah.
Tunafunga ndoa?
Yeah, mwisho wa mwezi huu ni harusi yangu mimi na wewe.
Unachokizungumza kinatoka moyoni au unaongea tu mdomoni?
Nimekuahidi pia nitatekeleza. Mwisho wa huu mwezi ni harusi yetu mimi na wewe.
Maneno yako yameni surprise. Isitoshe nimeenjoy kuyasikia. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Naomba nikuhug.
Hongera sana. Kwa hiyo wewe ndo unajifanya unajua kuongea na wanaume za watu. Unapigia simu asubuhi, mchana, jioni, usiku. Hongera, upo vizuri eh? Iko hivi. Sihitaji kujibizana na wewe wala kuongea sana. Nisikilize kwa makini. Iko hivi. Naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga pale kwangu. Sina muda kupoteza, bali mwanaume wangu, Lazizi wangu, alikuwa ameniambia kwamba nje nikuletee mzigo wako. Nikaona hamna haja ya kuomba namba zako za simu nikupigie. Nimeamua kuja hapa moja kwa moja. Na kitu kingine, asante kwa soda. Unaonekana unapenda vitu vitamu eh? Umeona hii soda? Kwa nini naipenda? Kwa sababu hii soda ni kinywa. Naona kama namuona mume wangu. Maana utamu wa hii soda hauna tofauti na mume wangu.
Ndio maana umemfuata.
Nishapendeza tayari. Wa kutoka.
Nakuona mdogo wangu.
Akiniuliza mama, mwambie nimerudi asubuhi nimetoka. Sema tu doko. Yote 9-10. Nenda zangu kwa mzee Chela wiki nzima. Endelea kufumbua mijicho.
Una kazi mbovu Sofia.
Unaongea sana, japokuwa umesema hauna haja ya kuongea sana, ila unaongea sana. Kama umeshamaliza nenda, kwa sababu unajiamini sana. Umekuja ndani kwangu siku, umekaa umenyosha miguu, yaani kama kwa unakunywa soda, friji sijui kakupa nani, sijui kakuonyesha nani, umeenda umefungua, umechukua kinywaji changu.
Unaumia eh? Kumbe hata kuongea pia uwezi eh? Unaniogopa eh?
Mimi subiri nikwambie kitu. Wewe unasema sihitaji kuongea sana, huku bado unaendelea kuongea. Mimi ndo sitaki kuongea sana. So kama nashindwa kukujibu vibaya, naweza mimi mwenyewe na maneno machafu, ila sioni sababu ya kukufanyia hivyo. Aliyekuwa ni mgeni wangu, umejikaribisha mwenyewe, umenini. Sasa nikija hapa nianze kukutukana haitaleta picha nzuri.
Sina shida kukaa hapa.
Haya, nenda.
Kwa sababu hata kwangu mimi nakaa asili kubwa sana zaidi ya nyumba yako. Kwanza nyumba yenyewe chafu. Mwanamke kwanza unatakiwa uwe msafi. Kuanzia kwako, halafu ndo eti ndio nataka mume wangu. Mume wangu hawezi kutembea na wewe dada, unajipendekeza tu. Kwanza mwanaume wangu akikaa na mimi anakuwa na raha sana. Anyway, ni kwamba mimi naondoka. Mzigo wako hapa. Lakini next time I see tutakutana.
Sawa mama, nenda. Jamani, yaani vijitu vyembamba vinajiamini. Najiona kama ndova vile. Mpuuzi wewe na bado. Hiki mwanamke kinajiamini nini yani? Yaani vijitu vyembamba vina matatizo.
Nasikia harufu ya perfume ya Sophie. Hivi ameingia au ametoka? Wewe, huyo Sophie ameingia au ametoka? Sinasema na wewe. Hivi una matatizo gani wewe? Umekuwa bubu au? Mbona sikuelewi? Nakuuliza Sophie ameingia ametoka. Unanyamaza kimya maana yake nini? Nikueleweje? Hivi nyinyi mbona siku hizi mmekuwa wajeuri? Au hii minywele ndio kuchanganya hii? Hivi una matatizo gani wewe?
Teja. Boss kama boss. Piga misamba au bwana.
Ah, se?
Watoto hao.
Mtoto wako hapa?
Hawana hata show mbovu. Unaona vibe ilivyojaa.
Vitu vyenyewe laini laini yani.
Yaani vipo kama unavyoviona, umeona eh?
Ndembe ndembe kabisa.
Yaani hapa 150,000 tu mtoto anapata.
Ah, mama. Sasa 150,000 wewe kama unataka kunipiga?
Mbona hela ndogo sana, watu kuja kutoa mpaka milioni.
Sawa, vyumba vipo lakini.
Vyumba vipo baba, usijali, pesa yako tu sasa hapa ndo tunahitaji. Wewe kipaubwa hebu onyesha kiuno hicho.
Piga misamba hiyo.
Unaona?
Twende kipaubwa hapo. Hapo. Hapo wewe.
Kwanza huu mtaa unaitwaje mtaa?
Huu mtaa unaitwa Chuma.
Okay, so nilikuwa na swali kidogo hapa. Kuna mtu kuna mtafuta. Kuna msichana namtafuta. Sio mweusi sana, kwa maana rangi kama yako, anaitwa Lucy. Nilikuja kumtafuta na mwanae hapa Aziza. Kwa bahati mbaya kwa majioni hatukumkuta. Na kidogo Aziza alipotea sehemu hii, kwa kidogo maumivu ya kichwa alimsumbua sumbua kwenye ajali hiyo. So sijui kwamba namfahamu Lucy.
Namfahamu huyo mama na hata mwanae mimi rafiki yake. Lakini juzi kati hapo hali yake ya kiafya ilikuwa sio sawa, tumempeleka hospitali. Ana shida ya moyo na mwanae pia haonekani.
Oh, pole. Mwanae mimi ndio nilileta hapa. Kwa hiyo mwanae mimi naye alipata changamoto za ajali. Basi nikamwambia baada ya siku 3 nakuja kumtafuta mama nyumbani. Wanasema yupo hospitali. Walipeleka hospitali gani?
Hospitali inaitwa kwa Dr. Mambo.
Lakini sio mbali na hapa.
Sio mbali na hapa. Pale mbele tu.
Sijui kama utojali unaweza kunipeleka kwa Lucy.
Hamna shida.
Shukrani sana.
Niambie binti yangu. Hujanielekeza jinsi yule mzee ulivyompepeta pepeta.
Yaani huwezi amini. Yule mbaba yule anapumulia oksijeni pale alipo. Mimi hata nipe 7, 20 napita nao.
Piga kazi mwanangu, safi sana. Punda kama anaweza kubeba mizigo, sembuse wewe binadamu. We piga kazi, wazungushie kiuno kama feni. Nakuaminia sana mwanangu. Hauna baya.
Haya, we Kipaubwa. Toka juzi umeondoka na yule mzee, tunakutafuta, tunakusaka, hauonekani. Afu leo ndo unakuja. Hebu tuelekeze kitu gani kilitokea?
Ile juzi nilivyokuwa nakuja, nilikutana na dada njiani. Tukakimbizana, mwishoni akasema huyu mtoto nimemnyoshia mikono juu. Yaani ameshindikana.
Makubwa. Sasa sikia niwaambie. Hapa mjini kupambana. Na hamnaga shujaa bila mapambano. Nyie pambaneni. Kila chocho na kila mtaa mnaopita. Pambaneni kwa ajili ya kutafuta pesa. Kila mmoja ametoka huko amekuja hapa mjini kutafuta pesa. Au nasemaje madam?
Haya, naye beach boy.
Ndiyo mamangu.
Yeye naona mkuja kununua siku ile mtoto hapa ndio ushanogewa, sio mteja tena, ushakuwa mwanangu. Sasa nataka nikupe kazi. Yaani wewe na rafiki yako. Na kazi yenyewe kuuza madawa ya kulevya.
Labda nikuondoe shaka madam.
Hapa mimi ni kama nyumbani. Na chochote kinachokabiliana na humu ndani mimi nipo pamoja nacho. Sijui unanielewa madam?
Kweli.
Hata ukataka nifanye nini, mzigo akiushindwa punda, mimi uko hapa. Na sio mimi tu, hata rafiki yangu Kani naye yuko pamoja na mimi. Au unasemaje mwanangu?
Ni fresh chalangu. Ila kuhusu mama usiwaze kuhusu kazi zako, maana tutachapa fresh. Hata useme tukuletee siri tutaleta fresh. Hata useme tushike mabega tukuletee nyagala tunaleta. Fresh tu tunafanya. Kwa tuamini katika kazi zako. Kuhusu chali yangu ondoa shaka.
Mwanangu.
Vizuri sana vijana. Yaani hiyo ndio inavyotakiwa. Kukaza na kujiamini. Safi sana.
Kama kawaida. Okay. Tuenjoy na kazi ziendelee.